Ndugu zangu, habari zenu? Mimi naona wote mtakuwa mko vizuri. Umeona bwana, sasa kila mtu kwa kazi ambazo tumepeana ni lazima alete mrejesho wa kile ambacho tumefanyaje, tumepeana. Sisi kwa upande wetu mambo yote yameenda vizuri, kwa sababu nawaambia wenyewe wameshaanza kuingia mchecheto. Ukimsikiliza mzee wao, sijui dalali, sijui dalali, sijui mteja, atajijua mwenyewe. Ukimsikiliza jinsi anavyoongea unaona kabisa yani wameshaingia kwenye mfumo, wameshaingia kwenye mchecheto. Place nzima wanazungumza kuhujumiwa, place nzima imekuwa manunguniko na malalamiko. Sasa nawaambia kama kuna mtu hatari watobolea siri atajua mwenyewe, lakini mipango yetu iendelee vile vile. Jana wale wenzetu wa Pemba tumewatuma, na jana wametupa mrejesho kwamba mambo yamekaa vizuri. Sasa niwaombe sana, mlioko Unguja msituangushe, mlioko Unguja msituangushe, kwa sababu mipango yetu imeshakuwa nini, imeshakuwa vizuri, na wao wamehangaika, wameona kwamba hii ngoma watoboi, na ndio maana sasa hivi wamekuwa kama wamekatwa, yaani kama vile kuku alokata kichwa, anahangaika hangaika tu, hajui wapi ashike, ni rondo inatoka hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi naona tuendelee kushikilia hapa hapa, dawa imeshaanza kufanyaje, kuingia. Unanipata vizuri? Kwa sababu hata jana niliongea na yule mzee akaniambia kwamba ni uhakika Simba hawezi kubeba kombe, na hata kama atashinda lazima yeye afungwe. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja, msimamo ni ule ule, hakuna kurudi nyuma wala hakuna kukata tamaa. Kwa hiyo cha kukifanya ni kitu kimoja, cha kufanya ni kitu kimoja. Nafikiri hapo mtakuwa mnanielewa kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba Kolo hatoboi kwenye huu mchezo. Yaani hawezi, kwa sababu niwaambie ukweli ndugu zangu, hii itakuwa ni aibu kwetu, hii itakuwa ni fedheha kwetu, kwa sababu kama Simba akibeba kombe sisi ndio tutakuwa tunaumia, tutaishi kwa masimango. Simba akibeba ile kombe, sisi hata tukichukua ligi kuu, tukichukua kombe la FA, tukichukua singa ya jamii, tukichukua vikombe na vizagazaga vyote, bado tutaonekana sisi hakuna kitu ambacho tumekifanya msimu huu. Kwa hiyo kwa umoja wetu tushirikiane, tuungane, tuhakikishe kwamba hii kitu inakaa sawa. Mimi narudia tena, Simba akilibeba hili kombe ni aibu kwetu, kwa sababu hakuna kitu ambacho tutakizungumza, na hapa Simba hatapata hata maneno ya kuongea kuhusiana na ile dabi ya tarehe 8. Kwa hiyo sasa kama tutaamua kuachia hili kombe, kumbukeni tumeumia, tutazalilika, na sisi hatujui tutachukua mwaka gani. Kwa hiyo moto wetu ni ule ule, msimamo wetu ni ule ule. Hii ngoma tunafanya liwezekanalo ili Mwarabu abebe. Mimi nimemaliza. Uzuri wenzetu wa Pemba wametusaidia vizuri, Waarabu wamepokelewa vizuri, na kila kitu njia zote wamepewa. Kazi imebaki kwetu na wale baadhi ya wataalamu ambao tuliwaandaa kwa ajili ya kutusaidia. Mimi naona nimemaliza. Kama kuna mtu ana chochote, ana lolote, azungumze, tuyamalize hapa, kwa sababu hatuna tena muda. Haina noma, haina noma. Kwa hiyo tumemaliza, hatutaki utoto kwenye hili. Ngoma imeisha, tumemaliza na tumekubaliana kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Sasa katuletee mambo yake ajabu ajabu, tusiishi kwa amani. Sasa ndo atajua. Yesu anasema mambo ya ubwela, sisi ndo tunaenda, yani sisi ndo tunamuonyesha kwamba udugu mara uzalendo hakuna wala hakuna chochote, anakufa na kombe linaondoka. Full stop. Wanatafuta hekima za Rais Mwinyi. Oh, si baba yake 93 alikuwepo taifa, kombe tumelikosa, leo mtoto mtu tulikose. Oya, sisi huku kweli tunavyozungumza mpaka kufikia muda huu, ukweli ni kwamba anakufa, anakufa kwa sababu matokeo ambayo mimi niko nayo 2-1, yani sibaki kukuluka 2-1, hapo amekukuluka.
Sasa 2-1 hayupo, 2-1 hayupo, kombe linasepa. Kwa hiyo kila mtu kwa upande wake aendelee kupambana ili shughuli tuimalizie hivyo hivyo. Afe kipa, afe beki, wasitoboe. Mo anajitahidi. Juzi alikuwa anazungumza na wazee wa kule Pemba kwamba kama kuna uwezekano waweze kupindua hii mechi, wapewe pesa wazee wa Pemba waitengeneze. Wale wazee wale wenzetu wana misimamo, wakamwambia kwamba huku tayari hii kambi imeshawaiwa. Ndio Mo sasa baada ya kuona shughuli imekuwa nzito, akaanza kujiandikisha barua kama vile anatongoza mwanamke kizamani. Anajiandikisha barua refu baada ya kuambiwa kwamba kule Pemba watu washamaliza shughuli, watu wameshapawai, na Wapemba sio wajinga, hawawezi kuchukua kazi watu wawili. Wapemba hawana tamaa. Sasa basi, koma imekwisha, inyeshe mvua liwake jua, hawatoboi. Nisikilize mimi nakwambia, kuna mtu wa kuizidi Yanga Afrika kwenye nchi. Acha mambo yako. Kwa mimi nafikiri hili jambo tumelimaliza na hakuna shida yoyote, tuwe na amani. Wao wanatukataza kuangalia mpira. Sasa nani aende kaangalia wanapofungwa? Nani akaangalia wanapofungwa? Wacha wafungwe wenyewe na aibu yao. Wanatia ujinga hapo, mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi nawaambia tumeshamaliza kazi. Kazi imeshakwisha. Kazi imeshakwisha. Kazi imeshakwisha. Sisi tujipange baada ya mechi kuwazomea na kufanya vitendo tumekuwa kera. Na tunawaona kweli, kwa sababu na wapo pena nyingine wakifungwa kule hata kwenye ligi huku wanapoteza focus. Si mnanielewa? Kwa hiyo tushikilie hapa hapa. Wale wanapoteana kote, wanapoteana kwenye ligi, wanapoteana, yani wakikosa kombe morali ya timu inashuka. Mimi nafikiri nimeeleweka hapo.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.